Shetani alitaka kupindua serikali ya Mungu, akileta madai na hoja zenye mashiko kuwashawishi malaika, akiwaambia malaika kwamba huyu Mungu ni dikteta, huyu Mungu anatunyima uhuru, akiwa anamaanisha kwamba sheria alionayo Mungu inawanyima uhuru. Kwa shetani alikuja na madai hayo, shetani alikuja na madai hayo. Vilikuwa ni vita vya kiukweli, ukweli dhidi ya uongo. Shetani akitaka kushika nafasi ya Mungu, akitaka achukue kiti cha enzi cha Mungu, aabudiwe kama Mungu. Yote hayo ya ukweli na uongo, sijui bandia na halisi, sijui cha shetani kutaka kuwa Mungu. Ishu kubwa hapo bila kuzunguka ni ibada, kwa sababu malaika wote walikuwa wanamwabudu Mungu. Vivyo hivyo naye shetani alikuwa anataka aabudiwe kama Mungu, ila sijui kunani kumsema Mungu kama dikteta, kumsema Mungu kama si kuwa na uhuru. Hayo yalikuwa ni madai tu ambayo aliyatumia shetani ili awashawishi malaika. Ila yeye malaika target kubwa, huyu shetani, huyu malaika, huyu mkuu wa malaika, huyu Lucifer, target kubwa alikuwa anataka aabudiwe kama Mungu, yaani hadhi alikuwa nayo Mungu apewe yeye ili ashike kiti cha enzi. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya shetani, aabudiwe kama Mungu. Kitu kingine ni kwenda kinyume na Mungu. Yaani siku zote tu shetani yeye anataka aende kinyume na Mungu. Mungu anasema fanya A, lakini shetani yeye anasema kwamba A usifanye, fanya B. Kwa hiyo Mungu anaenda, shetani anaenda against na Mungu. Lengo tu ili aabudiwe yeye, asikilizwe yeye na aabudiwe yeye. Ndio dai hasa la shetani. Lakini shetani alipoanzisha harakati hizo zikafika kileleni, na kwa sababu mbinguni patakatifu na uovu haruhusiwi mbinguni, ndipo shetani akafukuzwa, akaja kwenye sayari dunia, akawashawishi wanadamu nao. Hebu sikiza statement za shetani. Kuna statement ambazo zinaonekana ni za ukweli, lakini pia kuna statement ambazo zinaonekana ni za uongo. Yaani hii ndio kanuni ya shetani. Na mimi shetani anasema, anamwambia Hawa hivi kwamba ati matunda yote ya bustani Mungu alisema msiale. Swali, je, hata wewe, ngoja nikuulize swali hapo, wewe unanisikiza japo kuwa unaniona mimi sikuoni. Hivi ni kweli Mungu alipomwambia Adam kwamba wale matunda yote ya bustanini, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya wasile, kwani aliwaambia kwamba miti yote ya bustani wasile kabisa? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Adam ya kwamba wale miti yote ila wasiguse mti huu tu wa mema na mabaya. Lakini shetani anakuja na swali la dukuduku la kumchallenge ili kuteka fikra za mwanamke, ili kuteka ubongo wa Hawa ati. Naomba ngoja niwaambie, ngoja wewe unanisikiliza, usipende kutumia maneno yafuatayo ati kama. Hayo ni maneno ya kuchallenge akili, ni maneno yenye mashaka. Ati Mungu alisema miti yote bustani ni msile, ati. Kwa hata wewe ikatokea umelala usiku ukatokewa na mfano wa malaika hapa kwambia ati, anza kujiuliza maswali. Hii ati hii hata shetani aliitumia ati. Ndipo sasa huyu mwanamke akasema hivi, akamjibu shetani kwamba Mungu alitupa miti yote tule, lakini huu alisema tusile. Tena akasema hivi kwamba mtakapokula mtakufa hakika. Hebu angalia statement ya shetani. Mungu aliwaambia Adam na Hawa kwamba mkila mtakufa hakika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 anasema kwamba msiale wala msiaguse msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona anavyogeuza? Mungu aliwaambia mtakufa hakika. Nyoka naye anakuja kugeuza statement ya Mungu, anasema kwamba hamtakufa hakika. Tena anasema kwamba hakika mtakufa.
Mungu yeye alisema kwamba mtakufa hakika. Shetani anasema kwamba hakika hamtakufa. Maana yake ni kwamba yani ni kana kwamba huyu Lucifer huyu shetani huyu anamwambia Eva ya kwamba hamna Mungu, ni uongo, Mungu ni muongo, sio kweli. Hebu nisikilize mimi, wewe Hawa, nisikilize mimi, nisikilize mimi, usimsikilize Mungu. Mungu alisema uongo. Mungu aliposema nani mtakufa hakika, alidanganya, hakusema uongo. Nisikilize mimi. Kwa hiyo jambo la kwanza, kosa la Adamu na Hawa, kosa la Hawa kabisa ni kuacha kumtii Mungu na kumtii shetani. Kwa lugha rahisi, kana kwamba shetani alikuwa anawaambia hivi, msimtii huyo, mnitii mimi. Angalia statement nyingine, anasema hivi, kitu cha kwanza kabisa kwa shetani yuko against na Mungu. Angalia statement nyingine, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Pigia mstari hii statement, mtakuwa kama Mungu. Umeona hiyo, ndugu mpenzi mtazamaji? Kumbuka kwamba shetani alikuja na ajenda moja tu ya kutaka kuabudiwa na kujifanya yeye kama Mungu. Kwa hiyo ni kana kwamba shetani anawapandikizia mbegu ya kujenganisha na Mungu. Mtakuwa kama Mungu, mtafumbuliwa macho, tena mtakuwa kama Mungu, kama Mungu. Piga mstari, kama Mungu. Unaona, lakini ajenda kubwa ya shetani ni kutaka ajifanye yeye kama Mungu. Kwa na yeye anatumia njia hii kuwashawishi Adam na Hawa ya kwamba nao watafumbuliwa macho, watakuwa kama Mungu. Hiyo ndio ajenda kubwa. Ajenda ya shetani ni kujifanya kuwa Mungu. Kwa hapa ni kana kwamba anapandikizia wanadamu kwamba mkifanya hivi nanyi mtafumbua macho, mtakuwa kama Mungu, kwamba mtajua, mtakuwa na ujuzi kama Mungu. Hiyo neno mtafumbuliwa macho ni kana kwamba ilikuwa na mashiko hivi, yani kana kwamba ilikuwa na ukweli ndani yake. Hebu angalia sasa, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nayo ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hebu nisikize ndugu mpenzi mtazamaji, huyu Hawa huyu aliona kwa mti wafaa kwa chakula ni kwa sababu tu ule mti ulinadiwa na shetani. Baada ya kuwa shetani ameunadi ile, amelinadi lile tunda, ila kweli akaichuma akala, akampekea na mume wake naye akala. Hebu ikumbuke statement ya shetani, mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu. Hebu sikia sasa nani fungu linalofuata, mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Hebu angalia hapo, kweli walipokuwa walifumbuliwa macho, kweli walifunguliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vilionekana kana kwamba shetani alivyowaambia vikaonekana kana kwamba ni vya ukweli. Na hapo hata wewe unasikiliza hapo, ukisoma hii kitabu cha Mwanzo sura ya 3, shetani aliwaambia Adam na Hawa kwa mkila mtafumbuliwa macho, na ni kweli walipokula walifumbuliwa macho. Lakini aliwadanganya kwa mtakuwa kama Mungu. Swali, je, walikuwa kama Mungu? Je, maarifa ya Mungu walionayo ni sawasawa maarifa ya mwanadamu? Jibu ni hapana. Kama mwanadamu hawezi kuwa kama Mungu, ila ilikuwa ni ajenda yake shetani ya kujifanya Mungu. Kwa hiyo ni sawasawa alikuwa anawaambia Adam na Hawa wamuunge mkono shetani, wamuunge mkono katika uasi, kwa sababu shetani aliasi mbinguni ni kana kwamba anawapandikiza uadui ule ule, madai yale yale alionayo shetani awapandikizie wanadamu, ili ya kwamba wanadamu muunge mkono, ili wanadamu waungane na shetani katika kumwasi Mungu. Na ni kweli Adam na Hawa walipokula tunda wakawa wamemwasi Mungu. Sikia nikwambie, wewe unanisikiliza na kunitazama, wewe unaniona mimi sikuoni. Hey, sikia formula hii. Siku zote Ukweli ukichanganywa na uongo, product yake au zao lake ni uongo tu. Kwa sisi wanafalsafa na tunaosoma philosophy au falsafa katika branch au tawi moja la falsafa linaloitwa logic. Logic inasema hivi, truth plus false is equal to false. Kuna kanuni katika falsafa inasema kwamba ukweli jumlisha uongo sawasawa na uongo tu. Hata mimi nikuulize swali hivi, ukichukua uchafu na usafi ukavijumlisha kwa pamoja, kitakachozaliwa ni usafi au ni kitu gani? Ni uchafu tu. Hata wewe ni shahidi, ukichukua maji masafi halafu kaweka uchafu, yani uchukua ile maji masafi jumlisha maji machafu vikichanganyikana kwa pamoja, kitakachozaliwa ni maji machafu tu yale yale. Ni sawa na ukweli na uongo. Kwa hiyo shetani tunasema kwamba ni baba wa uongo kwa sababu huwa anajifariji kwa kuchukua uongo na ukweli avichanganye pamoja, ili wachanganye wanadamu waamini, waseme ni ukweli, kumbe tu ka ukweli amekaficha, kumbe kuna uongo ndani. Ka uongo amekaficha ili watu waone ni ukweli, kumbe huo ni uongo kabisa moja kwa moja. Hata sasa hivi kuna vitu vinaendelea ambavyo vinaonekana kana kwamba ni vya ukweli, kumbe kuna uongo ndani yake. Kanuni ya shetani huwa anachukua ukweli na uongo anaviweka pamoja. Habari njema ninakwambia ya kwamba itambue kanuni ya shetani, usiamini kila kitu, fuata Biblia inasema nini. Fuata Biblia inasema nini. Biblia ndio mwongozo pekee katika maisha yako. Ukifuata Biblia, unajua watu wengi wamepotoshwa kwa sababu huwa wanafuata kile ambacho watu wanaongea, ila hawafuati kile ambacho Biblia inasema. Ulimwengu tulionao si wa kusikiliza tu kile ambacho mtu anakuambia, bali pia inatakiwa uchunguze. Ni ulimwengu wa kuchunguza maandiko. Hata mimi unayonisikiliza hapa leo nimekwambia haya, na wewe kaa uanze kuchunguza kile ambacho tumenena hapa. Je, ni kweli? Chunguza maandiko ndio uchukue uamuzi. Unajua watu wengi wamepotoshwa katika makanisa yao, wanafuata kile ambacho wachungaji anawaambia, si kile ambacho Biblia inasema. Kwa wakati mwingine hata wachungaji wanaweza kutumiwa kama mawakala wa shetani, hata wachungaji katika makanisa mbalimbali. Kwa ili muone kwa huyu mchungaji amesema ukweli, fuata Biblia. Fuata Biblia inachokisema. Ukifuata Biblia utasimama katika ukweli, hautadanganyika. Shetani atachukua baadhi ya mafungu ya kwenye Biblia na atachanganya na uongo ili wewe uone ni ukweli, kwa sababu tu ametumia Biblia, kumbe kuna uongo ndani yake. Kaa na uchunguze Biblia inavyosema. Biblia inavyokuambia hivyo hivyo ndivyo ufuate. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa hayapatikani tu kwa kusikia, bali kwa kuchunguza pia. Neno la Mungu ndio mzani wa kila kitu. Fuata neno la Mungu. Kanuni ya shetani ni kutumia ukweli na uongo, na ndivyo alivyofanya alipowashawishi Adam na Hawa. Adam na Hawa wakashawishika, wakaingia dhambini, ulimwengu ukaingia dhambini. Mstari wa 8, Adam na Hawa wanamsikiza shetani, wanakula tunda, wanafumbuliwa macho, wanajiona wako uchi, wanakimbia kujificha, wanashona majani. Wakiwa wamejificha, wanasikia kishindo kinakuja. Na sio kwa Mungu alikuwa na hawaoni yote walikuwa wanafanya, alikuwa naona, alikuwa nawaona kabisa. Hivi hey, yani ni kitu cha ajabu sana. Yani unajificha kwa mtu ambaye anakuona. Mungu alikuwa anawaona kabisa. Hebu tazama mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na wakewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu wasiwaone.
Sikia nikwambie, unajua tunaweza kusema kwamba hapa ni kujificha kwenye kichaka cha karanga. Yaani hivi kwa mfano wewe kuna karanga hapa, unamkimbiza mtu akaenda kujificha kwenye kichaka cha karanga. Hivi unaweza kusema kwamba mtu amejificha kweli huwezi kumuona? Automatic lazima umuone. Sasa huyu Adam na Hawa, Mungu yeye jicho lake linaona. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Biblia inasema kwamba Mungu yupo kila mahali. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Saint Augustino, wale wanaosoma falsafa, philosophy, alitoa sifa za Mungu kwamba Mungu yupo kila mahali, ni omnipresent, yupo kila mahali. Na kama yupo kila mahali, maanake anakuona popote pale ulipo. Yaani hata kama ujichimbie ardhi uende chini, Mungu anakuona kila mahali. Mungu anakuona, usidhani hakuoni, anakuona, anakuona. Sasa huyu Adam na Hawa wakajidanganya kujificha, Biblia inasema kwamba Mungu asiwaone. Hii lugha iliyotumika hapo inatupatia picha ya wao walivyofikiria, kama wao walifikiria Mungu hawezi kuwaona, na ndio maana hata Biblia inasema kwamba Mungu asiwaone, lakini kiukweli Mungu anaona kila kitu. Kwa Biblia inasema kwamba Mungu asiwaone kwa kulingana na wao walivyokuwa wanafikiria kwamba Mungu hawezi kuwaona, wakajificha. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Hili ni swali la mtego. Sio kwa Mungu alikuwa anamuona tu, ila kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamhitaji Adam afanye. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshajua kwamba hapa viumbe wangu nile waumba mimi wamechemka, wameharibu. Kwa Mungu alikuwa anajifanya kana kwamba hawaoni ili kuwataka wafanye kitu fulani kwa Mungu ili Mungu aweze kuwasamehe. Mstari wa 10, Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Unaona jibu la Adam. Sasa sikiza Mungu sasa alivyomuuliza swali, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Nani aliyekuambia kuwa u uchi? Yaani Adam huyu alipomjibu Mungu kwamba niliona niko uchi nikajificha, ni kana kwamba alimwambia Mungu ya kwamba, ni kana kwamba Adam anamwambia Mungu ya kwamba ule utukufu ulikuwa umenizingira, ile nuru, lile vazi la nuru lilikuwa limenifunika limepotea. Tafsiri ya kwamba umeiacha nuru umefuata giza ambayo ni shetani. Kwa ile nuru imepotea, ule utukufu alikuwa amepewa Adam umeondoka. Sasa Mungu anamwambia swali, anamuuliza swali Adam la kufanya Adam chukue uamuzi wa kutubu, kwamba nani aliyekuambia kuwa uchi? Hapa Adam anamshutumu mwanamke. Adam akasema huyo mwanamke, mstari wa 12, kwamba huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa matunda mti huo nikala. Unaona? Mstari wa 13, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Unaona, wanatupiana mpira, huyu naye anampasia huyu, huyu anampasia yule. Mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo umelaani. Hapo ndipo sasa nyoka alipolaaniwa na kuanza kuonekana katika taswira hii ambayo tunaiona hivi leo. Tunaona anatembelea, anaenda kujiburuza, lakini zamani alikuwa ajiburuza, alikuwa ni mzuri na alikuwa na paa, nyoka alikuwa na paa, lakini kwa sasa hivi anatembea kujiburuza. Sasa sikiza hapa ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu ilikuwa ni kumtaka Adam amrejee Mungu. Swali ambalo Mungu alimuuliza Adam akiwa amejificha kwamba Adam, uko wapi? Hiyo ilikuwa ni swali la wito. Ni kana kwamba Mungu anamuita ya kwamba Adam, we uko wapi? Maana yake ni kwamba umeniacha, umemfuata shetani. Kwa nini umeenda huko? Uko wapi? Ilikuwa ni swala kumuita ili atoke huko ajue, nimekosea, nirudi kwa Bwana wangu nitubu. Lakini Adam badala ya kutambua kwamba alikosea, akaanza kumpasia mwanamke, mwanamke naye akampasia shetani, shetani akampasia nyoka. Na wakati huo nyoka hana hatia, aliyekuwa na hatia ni shetani. Nyoka tu alilaaniwa kwa sababu alitumiwa na nyoka. Nyoka alilaaniwa kwa sababu alitumiwa na shetani.
Wakapasana mpira, badala ya Adam kukumbuka pale pale, aha, nimekosea, nitubu. Hiyo ilikuwa ni chance. Kwa hapa Adam alipoteza chansi ya pekee sana. Adam uko wapi? Adam uko wapi? Lakini Adam hakutambua hilo. Adam hakutubu. Badala yake akaanza kumshutumu mwanamke. Tena sasa anapomshutumu mwanamke ni kana kwamba anamlaumu Mungu, anamlaumikia Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, huyu mwanamke uliyenipa. Unaona hiyo eh? Hebu angalia hivi, angalia hili swali. Adam akasema huyu mwanamke aliyekuwa huyu mwanamke aliyekuwa pamoja nami. Yani kana kwamba anamwambia kwamba wewe Mungu, huyu mwanamke ulionipa ndiye aliyenipa. Yani ni kana kwamba anamlaumu Mungu tena. Hebu angalia upendo wa Mungu. Sikia nikwambie, Biblia imetuambia ya kwamba Bwana ni mwema kweli, na ni kweli ni mwema. Najua bado najiuliza swali, hatujapata hitimisha swali letu, wema wa Mungu uko wapi? Kumbuka kwamba Mungu alikuwa ameshamwambia kwamba mkila mtakufa hakika, mtakufa hakika, lakini bado wamekula na wajafa, na bado tena Mungu anawaita tena ya kwamba Adam uko wapi? Mungu anataka arudi Adam, lakini kiukweli itakiwa afe pale pale, lakini rehema ya Mungu ikaonekana, huruma ya Mungu ikaonekana, pamoja kuwa umeasi tayari ulimwengu ni kana kwamba uko tayari mikononi mwa shetani. Tena Mungu anakuja kuwaita Adam, uko wapi? Toka nirudie mimi. Yaani kana kwamba Adam, Mungu anamwita Adam na Hawa wamrudie ye, uko wapi? Lakini Adam hakutubu. Ndipo sasa dunia ikalaniwa. Ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona Hawa analaniwa kwamba atazaa kwa uchungu, Adam naye atakula kwa jasho. Shetani, nani nyoka naye kwa sababu alikubali kutumiwa na shetani, naye atatembelea tumbo, atakuwa mavumbi ya ardhi. Ukiendelea hapo ndipo dunia nzima ikaingia kwenye kimbembe. Kimbembe kikaanza, mambo yakaharibika, ulimwengu ukaenda kombo, dunia ikaingia kwenye hatari. Kula kwa jasho kumeleta mambo mengi sana. Watu wako tayari kutoa roho ya mtu ili wapate pesa. Watu wako tayari kutoa rushwa ili wapate pesa. Watu wanahangaika, wanaiba, wengine wanajiuza, wanafanya umalaya wa sherati ili wapate pesa. Na mpaka sasa tunavyoongea kuna mataifa ambayo mpaka sasa yameidhinisha kabisa wanawake kujiuza ili ya kwamba nao waweze kuingiza kodi serikali. Hata mashindano ya unavyoangalia kwenye mtandao manani watu wanaokuwa wanajiuza mtandaoni wakiposti picha za uchi ili tu watu wapate pesa. Dunia ikaingia kwenye tabu, ubaya ukaingia duniani. Kama Mungu ni mwema sasa, kama Mungu ni mwema, kwa nini ulimwengu ni mbaya hivi? Sababu ya ulimwengu kuwa mbaya tumeipata, ni shetani alipokuja kuwashawishi Adam na Hawa. Adam na Hawa nao wakamsikiza shetani. Adam alimsikiza mwanamke, mwanamke naye alimsikiza nyoka. Adam aliacha sauti ya Mungu akamsikiza mwanamke, mwanamke naye aliacha kusikiza sauti ya Mungu akamsikiza nyoka. Nyoka naye alikubali kutumiwa na shetani. Hatimaye dhambi ikaingia ulimwenguni. Ulimwengu mpaka sasa unataabika. Na ndio maana ajali hizi zote hizi zinatokea. Kila kitu kinatokea, kimeharibika. Mtu nani, matukio yanatisha sana kwenye vyuo mbalimbali. Unasikia mwanafunzi amekufa, wanafunzi wanauana kutokana na wivu wa kimapenzi. Dunia imeharibika kweli kweli. Ubaya, ufusika, ukatili, uchangudoa.
Umalaya kila mahali, kila kitu ni hatari sana. Nyoka aliyekuwa mwelevu na mzuri, kumbe mzuri sasa hivi ni sumu, akikung'ata unakufa. Zamani wanyama wote na ni mamba alikuwa ni rafiki wa binadamu, tena Adam ilikuwa na uwezo wa kuanza kumshika kichwani mamba, lakini sasa hivi nenda kwenye mamba uone kama hakugeuzi chakula tena, atakukatakata vipande vipande mpaka hautaamini. Dunia ikaanguka dhambini kweli kweli, dunia ikaanguka dhambini. Lakini sikiliza, wema wa Mungu uko wapi? Kwanza kabisa wewe jiulize tu kichwani, kwanza context, japo kuwa kuna kifo sasa hivi watu wanakufa nini kutokana na ajali, lakini wema wa Mungu uko wapi? Sikiza nikupendekezee muda huu na masaa wewe unayonisikiliza, wema wa Mungu uko pale pale. Biblia imetuambia kwamba Bwana ni mwema na ataendelea kuwa mwema tu siku zote, ila tu ni kwa sababu wewe haujajua wema wa Mungu ulipo. Ngoja nikupendekezee, Bwana ni mwema. Sikiliza, baada ya kuwa shetani ameshawishi dunia, lakini pamoja ya kwamba ulimwengu ulikuwa umeshaasi, nani Adam na Hawa walikuwa wameshamwasi, lakini bado Mungu hakukubali wanadamu tupotee, hakukubali tupotee. Ametupatia nafasi ya pili tena. Je, huo sio wema? Huo ni wema. Ndugu mpendwa mtazamaji, huo ni wema wa hali ya juu. Mungu pamoja kuwa dunia ilimwasi, lakini hakukubali tupotee. Suluhisho likapatikana, ufumbuzi wa tatizo ukapatikana. Ulipatikaneje? Ulipatikana hivi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Bwana linasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndiposa Yesu akaja kutufia msalabani, ili ya kwamba mimi na wewe tusipotee, tupate uzima milele. Maana Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kiukweli wote tungetakiwa tufutwe kabisa, tusiwepo duniani, tungepotezwa kabisa, Mungu angetupoteza. Lakini akasema la, pamoja kuwa hao wanadamu hao wamenikosea, nitawapatia nafasi ya pili. Rehema ikaja, Yesu Kristo akaja kutufia msalabani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Nisikilize wewe unayenitazama, hata kama una dhambi nyingi kiasi gani, hata kama umefanya dhambi kwa muda mrefu kiasi gani, hivyo hivyo ulivyo Mungu anakupenda. Wewe unayebadilisha wanawake kama mashati, wewe mwanamke unayebadilisha wanaume kama mashati, wewe mvuta bangi, wewe ambaye unaitwa bingwa wa kunywa pombe, wewe na bia, wewe ambaye unahudumia guest ambapo maisha yako yako rehani kwa kulala na wanawake na wanaume, wewe binti unayojiuza, wewe muuaji, wewe unayesikiza, haijalishi uko wapi, wewe unaniona mimi sikuoni, sikiza nikwambie, hivyo ulivyo Mungu anakupenda. Anakupenda Mungu, anakupenda hivyo ulivyo, anakupenda. Mungu anawapenda wachangudoa, anawapenda wamalaya, Mungu anawapenda wazinzi, Mungu anawapenda wauaji, Mungu anawapenda wanywa pombe, vuta bangi, Mungu anawapenda. Hata kama una dhambi kiasi gani, Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Hivyo ilivyo Mungu anakupenda. Hivyo ulivyo anakupenda. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu wote, haijalishi ni jambazi, haijalishi ni kutoka kwenye dini gani, haijalishi ni muuaji kakwi anayetisha mpaka anaogopeka kwenye mitaa, haijalishi umezinzi, umekuwa malaya mpaka ukaitwa punda wa kijiji, punda wa mji, haijalishi, yani hivyo hivyo ulivyo Mungu anakupenda. Sasa lengo la Mungu kukupenda ni nini?
Biblia inasema hivi, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio ajenda ya upendo wa Mungu. Mungu alitupenda ili tumwamini, tusipotee, tupate uzima wa milele. Nisikize nikwambie, kumwamini Mungu ni uamuzi. Ni uamuzi. Mungu hakuumba roboti. Mungu hakuumba roboti. Mungu alituumba tukiwa na uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo watu wanafanya dhambi kwa sababu wamechagua wao kufanya dhambi. Ninakupendekezea siku ya leo, hata kama we ni mvuta sigara, ni mzinzi, ukimwamini Yesu, Mungu atabadilisha maisha yako, utakuwa mwema tena, utamcha Mungu. Mwamini Yesu. Biblia inasema kwamba amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo alikufa, aliteseka kwa ajili yako. Kitabu cha Isaya sura ile 53 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema kwamba hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwalia huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huo ndio wema wa Mungu. Bwana ni mwema. Kama unataka kuamini kama Bwana ni mwema, mbona wewe unatenda dhambi? Mbona wewe ni jambazi lakini bado unaishi? Kwa nini Mungu asikue hapo hapo? Kwa nini amekusubirishia kwanza usife? Wewe unayetenda dhambi, kwa nini haujafa? Mungu bado anaendelea kuruhusu uishi? Ingekuwa Mungu sio mwema, ingekuwa Mungu ni kama mwanadamu. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu asingesimama hata huyu. Hakuna mwanadamu asingesimama kwa sababu hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kila mwanadamu ni mdhambi. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anatupenda sisi wa dhambi. Biblia inasema kwamba Mungu aliwapenda wa dhambi. Katika kitabu cha Mathayo ukisoma, Biblia inasema kwamba Mungu alikuja kwa hao waliopotea, kwa wa dhambi, ili waweze kutubu, waache dhambi, wamwamini Yesu, wapate uzima milele, wasipotee. Kwa wewe unayenisikiliza, Mungu anakupenda. Sikia nikwambie, ninaposema Mungu anampenda mdhambi, haimaanishi anaipenda dhambi. Tunaposema kwamba Mungu anampenda mwovu, haimaanishi kwamba anapenda uovu. Mungu anachukia uovu, anachukia dhambi, ila anampenda mdhambi. Na kwa sababu Mungu anampenda mdhambi, ndio maana akajitoa kafara ili kila mtu amwaminie asipotee. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo, kwa sababu anachukia dhambi, anashughulika na dhambi iliyoko ndani yako, dhambi hiyo unayoshikilia, uuaji ulioko ndani yako. Wewe muuaji, Mungu anakupenda, lakini uuaji ulionao Mungu anauchukia. Wewe mzinzi, Mungu anakupenda, lakini uzinzi ulionao, huo huo uzinzi Mungu ndio anauchukia. Anashughulika na huo uzinzi. Mungu anashughulika na huo uasherati ulionao, hashughuliki na wewe. Ila Mungu anataka wewe uache uasherati, uache uzinzi, uache ufisadi, uache kupokea na kutoa rushwa, uache kuua, uache nini, kila aina uovu uache, ili umwamini Yesu upate uzima wa milele. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kila anayemwamini Yesu amepona. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 6:23 kwamba nani, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Siku zinakuja ambapo wale ambao wamekataa kuacha dhambi lazima tu watoe hesabu, lazima wanani wapotee, lazima waende jehanamu, wafe katika moto wa jehanamu. Lakini ngoja nikwambie habari njema ni kwamba lengo la Mungu sio kumuua mtu kwa moto wa jehanamu, ila hukumu ambayo ni ya moto wa jehanamu aliandaliwa ni shetani. Kwani hata wewe ni shahidi, ukichukua pipa la mafuta, ili pipa la mafuta liweze kuungua, nani unataka kuunguza mafuta, ili mafuta yaweze kuungua lazima na kile chombo kiungue. Ili uwe salama, acha kiache kichoko ndani yako, kitowe.
Hiyo dhambi iliyoko ndani yako itoe, ukiitoa utabaki huru kabisa. Yesu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yesu ndiye alivyosema. Kwa hiyo Yesu anashughulika na dhambi iliyoko ndani, hashughuliki na wewe. Wewe tu anakutaka uache kile kilichoko ndani yako na kuacha, maana yake ni kwamba Mungu anataka. Ndio maana masomo haya yanakuja, wahubiri wanahubiri. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba uache dhambi upate uzima wa milele. Hebu angalia kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 8 na 9, anasema hivi: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zote. Hata wewe ni shahidi, kwani ambao wanatenda maovu wafanikiwe? Mbona kuna watakatifu hawafanikiwi, lakini watenda maovu wanafanikiwa? Ndiyo, kuna watakatifu wanaofanikiwa, lakini pia wapo watakatifu ambao hawafanikiwi. Kuna waovu wanaofanikiwa, lakini pia kuna waovu ambao hawafanikiwi. Kwa Mungu hana upendeleo. Rehema za Mungu ni kwa watu wote. Wema wa Mungu ni kwa watu wote. Ajenda ya Mungu yeye anayetaka ni ili ya kwamba watu waache dhambi wapate uzima wa milele, full stop. Wapate uzima wa milele, full stop. Kutoka sura ya 34 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Yaani kwa Mungu ni mwingi wa rehema, tena ni mwenye fadhili, tena rehema zake, tena sawa kwamba si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Laiti Mungu asingekuwa mwenye rehema, kuna mwanadamu asingesimama. Wanadamu tunaishi wengine japo kwa ameshakufa ndio, lakini ingekuwa ni hivyo, waovu mbona wanaishi? Ni kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Sikia nikwambie, lengo la Mungu kukuacha wewe uishi, anataka uache dhambi ili siku atakapokuja kuchukua wateule watakatifu na wewe uingie upate uzima milele. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, kitabu kile cha Yoeli sura ile ya pili, Yoeli sura ile ya pili na ule mstari wa 13, neno la Bwana nasema, lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Yaani wewe hata kama umefanya dhambi kiasi gani, ubaya ulionao kiasi gani, ukimwamini Yesu, yeye anagairi vyote, anakusamehe vyote kabisa. Wema wa Mungu uko wapi? Wema wa Mungu katika ukombozi. Mungu alikukomboa na bado anataka umwamini Yesu, anataka umwamini yeye ili upate uzima milele. Kwa Mungu ni mwema, ni mwenye fadhili, ni mwingi rehema, na ndio maana hata wewe ni shahidi, unafanya uovu lakini bado unaishi, haujafa. Mungu anakutaka ufanye uamuzi, umwamini Yesu ili ya kwamba upate uzima wa milele. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Sikia nikwambie, kitabu kile cha Petro wa pili 3:9 anasema hivi. Kitabu cha Petro wa pili 3:9 anasema hivi, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu anataka watu wote wafikirie toba. Mungu, hii ajenda kubwa ya Mungu ni watu wote wafikirie toba. Kumbuka statement hii, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ni Petro wa pili 3:9 anasema kwamba Mungu anataka watu wote wafikirie toba, watu wote. Ninakuja kwenye swali ambalo najiuliza, kwa nini Mungu asishuke hivi leo kumwangamiza shetani? Sasa hivi Mungu amemwacha shetani ili afanye anayoyataka, ila baadaye Mungu atakuja kumdai shetani kwa yale maovu yote aliyoyafanya kwa watu. Kwa kipigo cha shetani kinakuja muda si mrefu. Kwa lengo la Mungu la kuacha kushuka kuja kumwangamiza shetani ni kwa sababu anaona akishuka kumwangamiza shetani, hata na wale ambao bado Wanamfuata shetani atawaua. Kwa Mungu amesubirishia kwanza, ili wale ambao bado wanamfuata shetani nao pia wangalau watubu, watoke kwa shetani waende kwa Mungu wapate uzima wa milele, ili ashuke kumuua shetani. Sikiza nikwambie, Mungu amekusubiri wewe. Wewe unayefanya dhambi, wewe mdhambi, mimi mdhambi, Mungu ananisubiria. Wewe mdhambi, Mungu anakusubiria ili ya kwamba tuache dhambi, tufikirie toba, tupate uzima milele. Petro wa pili 3:9 amesema kwamba kila mtu afikirie toba, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lengo la Mungu kumwacha shetani afanye maovu hayo yote, sija ajali zitokee, mambo yatokee, ni kana kwamba Mungu anamwambia shetani, shetani, fanya vyote unavyotaka, ila ipo siku nitakuja kudai yote unayoyafanya, nitakuja kudai. Kwa hiyo hukumu ya kifo imeandaliwa kwa shetani, si kwa ajili yako, ila wewe utaingia kwa kujichanganya tu. Ninakupendekezea, chagua upande wa Yesu na mshikilie, japo kwa maisha yana changamoto nyingi. Yesu mwenyewe alisema kwamba ulimwenguni mna dhiki. Haimaanishi kwamba ukimwamini Yesu ndio umetoka ulimwenguni. Dhiki itakuwepo kwa sababu shetani hajafa, yupo, ila ipo siku, ipo siku tu Yesu anapokuja mawinguni, na siku zinaenda upesi, siku zimekaribia. Dalili hizi zote zilizotokea zinaonyesha kwamba Yesu tayari yuko karibu, anakuja. Sasa Yesu anapokuja, shetani tena atapata shida. Yaani shetani nani, Yesu atakapokuja, mwisho wa shetani utakuwa umefika. Shetani pamoja na malaika zake walioasi pamoja na wale ambao watakuwa wamejizima data, wataki kumwamini Yesu, wote watakula kikombe kimoja na shetani, watakunywa kikombe kimoja na shetani. Wewe nakupendekezea wewe, ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Mungu akubariki sana hapo ulipo unanisikiliza. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Najua umenifuatilia kwa uvumilivu mkubwa toka mwanzo mpaka mwisho. Hapo ulipo ninakuambia Mungu akubariki sana. Fanya uamuzi, nenda kwenye kanisa lolote lile la Waadventista wa Sabato, mtafute nani, mtu yote yule ambaye anasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mtafute ili umuulize kwamba nitafanyaje ili niweze kuamini Yesu. Au tafuta kanisa katika maeneo yako, kanisa lilipo, uanze kusali katika kanisa lote la Waadventista Sabato katika maeneo yako unayoishi, usali hapo na umwamini Yesu, ubatizwe, na kuhakikishia kwamba ukimwamini Yesu na kubatizwa na ukawa upande wa Yesu, pamoja kwa changamoto hizi zinaenda kutokea, lakini ipo siku Yesu atakapokuja, ahadi yake haikawii, itatimia na wewe utapata uzima milele. Nikualike sasa ndugu yangu na rafiki yangu, tuweze kuomba. Ningekusomea kitabu cha Isaya sura ya 14 ili ya kwanza tuone namna ilivyo kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Hiyo ni hukumu ya Mungu anaitoa kwa shetani. Wao wakuonao watakukazia macho, watakutangulia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Kwa hapa na lengo la Mungu kumtupa shetani hapa ni ili kwamba wanadamu tuweze kutazama yote anayoyafanya. Mungu lengo lake ni kudhihirisha tabia yake kwetu. Tabia ya Mungu ni wema, lakini lengo la Mungu kumwacha shetani aende kufanya kwake ni ili kudhihirisha tabia chafu ya shetani, ili si tuone kama mashahidi, kumbe shetani anayofanya sio mazuri, ni maovu. Habari ni hii, Mungu ni mwema, ni mwenye huruma. Ipo siku itafika wale wanadamu wote ambao wamekufa kwa sababu ya visa vya kutengeneza na shetani, watakapofufuliwa watamzomea shetani. Yaani mimi na wewe tutamzomea shetani na kumshangilia Bwana. Mwamini Yesu, hautajuta, utapata uzima milele. Tufume macho tuombe. Baba yetu Mwana Mtakatifu, asante kwa kutufundisha. Katisha shauri huyo rafiki yangu ambaye amefuatilia somo hili mwanzo hata mwisho. Asante kwa sababu utambariki mtu huyo atakayechagua kuamini wewe. Bariki somo hili ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.